Naam, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe. Tungali tunaangalia nafasi ya mwanamke, sehemu ya mwanamke katika Uislamu. Nina kitabu hapa leo, tafsiri ya Riyad Salihin, ukurasa wa 238, hadithi namba 287 na 288 kama mnavyoziona hapa na kwenda kukusomeheni. Anasema imepokewa kutoka kwa Muadh bin Jabal radhiallahu anhu kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, mwanamke hamuudhi mmewe duniani, ila amesema mkewe katika Hururain watamwambia usimuudhi, Allah akakulaani, hakika yeye ni mgeni aliye kwako na karibuni atakuacha na kuungana nasi. Yaani wewe ukimuudhi mme wako, wale wanawake 72 wale wa peponi, wale maururaini, wanawake wenye macho ya vikombe, wanawake wenye macho makubwa kama mayai ya mbuni, wanakwambia wanakulaani wewe na wanakwambia unajua huyo ni mgeni kwa muda tu kwako, uko naye kwa zamu tu, lakini huku tutakuja kumuenjoy. Kisha endelea kusema imepokewa kutoka kwa Usama bin Zaid radhiallahu anhu kuwa Mtume sasa amesema, sijaacha baada yangu fitna iliyo na madhara makubwa kwa wanaume kuliko ile ya wanawake. Yaani Mtume anasema fitna kubwa aliyowaachia watu duniani ni wanawake. Mwanamke ni fitna tu. Anasema Mtume hakuwahi kamilika wanawake tangu kuumbwa kwa ulimwengu mpaka mwisho wa dunia isipokuwa wanawake wanne. Wa kwanza ni Khadija mke wake, wa pili ni Fatma binti yake, wa tatu ni Asia mke wake na Firauni, na wa nne ni Mariam mama yake na Isa. Wengine wote ni wanawake wenye akili punguani. Ndio maana anasema mwanamke anaweza akawa kiongozi, lakini asiwe kiongozi wa juu kabisa. Uislamu huo bwana, balaa zake. Ndio vitabu vinavyosema. Shukran.